Inakuwaje? This Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content, that's my name. So bana, make sure na subscribe, like, comment na share kuweza kupata all of the update kupitia channel yako pendwa ya Drama TV. E bana, one is best artist wa camp tupo naye hapa, wanamuita FRENXION Mr. Walimwengo. So bana, ameweza kuachia goma lake jipya ambalo anaita Misukule Malema. Ni moja kati ya video ambazo bana zimekwenda viral sana kwa kuwa ni moja kati ya wasanii ambao wapoi, hawakai kimya, wanajali mashabiki zao mpaka sasa hivi hapa na watazamaji 4,000. So bana, inakuwaje?
Ah, fresh.
Harakati zasemaje?
Ah, Mungu kwanza mzee.
Poa sana.
Ah, kawaida.
Sana morning ya leo kwako.
Ah, ipo vizuri, ipo vizuri kivile.
Amka fresh. Dada, kabla hujatembea ni vitu vingapi lazima uvizingatie kwanza kuwa navyo wewe?
Kuwa navyo kabla sijatembea. Ya kwanza mimi waga naanzaga kabla sijaamka kitandani, sijashusha mguu wangu kutoka kitandani. Ndio kwanza napanga plani ya siku natembeaje, natembeaje. Sasa plani kitu ambacho nitakiwa kwanza nizingatie. Kutembea mfuko bure.
Kabisa.
Yeah.
Mfuko sio bure.
Siwe bure yani.
Kabisa. Na labda kwa nini waga unazingatia kitu kama hicho zaidi sana?
Ah, si unajua mzee, mimi sidhani, yani sio vizuri tu kwa mtu yote, inatakiwa kwanza unakuwa na pesa ya pochi na ya ndani inakuwaga ipo vizuri. Kwa kutembea bure sio vizuri.
Kabisa, unakuwa na account.
Kwa
Kweli kabisa. Na tuseme kiupande mwingine tuseme kwa siku ya leo hapa nafikiri tumekuta maeneo ambayo location tofauti kabisa na nyumbani. Upo kwa Wizzy Gang. Labda tuseme kiupande mwingine kuna project yote ambayo inaandaliwa au ndo no mnafanya kutembeleana?
Kwanza nimekuja kumsalimu, pia kuna project sijui nani kitu ambacho andaa sijui ni event sijui ni taje sijui, ndo amenielekeza hapa, sijui itakuwa tarehe 24, sijaelewa vizuri lakini atanielekeza vizuri.
Kabisa.
Yeah.
Ameweza kutuambia kwamba tarehe 28 ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviandaa mwezi wa kwanza, na amesema kwamba itakuwa ni sherehe tu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa ameweza kuwavusha mwaka. Na mwanetu kuna swala fulani ambalo ametuambia ambalo bana linatupa gumzo sana kwa kwamba ameokoka na hata tattoo ametuonyesha tattoo kwamba inaandika kwamba Mungu kwanza. Hata kiupande wako kitu kama hichi hapa unakiamini kwa Wizzy Gang ama ndo anatuchora?
Kuokoka ni matendo ya mtu, sio kwenda kanisani sana eti ndo kuokoka, hamna. Kwa kama ameokoka ni vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Tuseme kiupande wako wewe kwa sasa hivi hapo mwaka tumeumaliza na mwaka tumeuanza. Hata kiupande wako plani yako ni ipi kuhusiana na mwaka 2026 tunakwenda kuanza?
Ame plani nyingi sana lakini kubwa sana ni kazi. Mwaka huu sitaki nije ni fail tena.
Kabisa.
Yeah.
Tuseme kiupande mwingine kipi ambacho kilikusababisha ufeli na mpaka sasa hivi hapa ni kipi ambacho ni kitu gani ambacho umejifunza ili kutokurudia mistake?
Mistake sijataka mimi lakini walinifelisha watu, lakini hapo nimeongeza akili kwa sababu nini? Kilichonitokea natakiwa siku nyingine nijirekebishe kwa vile vitu ambavyo vinitokea ili mradi nisijikite kule sana. Kwa maana ambacho kilinifelisha ilikuwa ni channel yangu. Yeah.
Tuseme kwa upande huu hapa tuseme FRENXION ni mtu ambaye kwa sasa hivi YouTube ana channel mbili. Moja ambayo imeandikwa FRENXION Champion na nyingine imeandikwa FRENXION OG. Labda kiupande wako wewe haujafanya maamuzi gani yote yale ya kuweza kufuta channel moja na iweze kubaki nyingine?
Moja nitaifuta, sema hiyo changamoto ambayo ilinikuta mpaka unaona mbili hivyo, ina maana kwamba ilikuwa ni changamoto kubwa. Kama nimekaa miaka 2 sifanyi kazi, tuseme inaweza ikawa ni miezi 7 kwa upande mwingine, kwa sababu kuna kazi ambayo nilipostiji kwenye ile channel ya FRENXION OG na Wizzy Gang kama miezi 7 sasa hivi, lakini si hesabu, lakini mimi nahesabu miaka 2 sifanyi kazi. Kwa nini? Ilikuwa ni channel ya ile ambayo nilianza nayo ile ya FRENXION OG, ndio channel yangu baba ambayo nilikuwa nategemea. Baada ya kuzinguliwa na bosi nini, napiga vita nini, akanizingua sijui channel uipate, mpaka kazi nikasimama tena muda kama miaka 2. Nikasema da, acha tu niangalie siku gani nitakapopata channel nyingine, ndio ambayo unaona FRENXION Champion. Lakini ilikuwa kuna kakasi, yani kuna kakasi ka kuanza kazi au nisianze, sijui nianze, sijui nisianze, nikawa najipigania tu nipate channel yangu ya mwanzo, na hatimaye Mungu amenisaidia, nimemshukuru sana, nimepata channel yangu na ni jambo la kumshukuru sana. Kwa hiyo FRENXION Champion ile nitaweka private, nitaifuta. Na ili tuende na moja. Unajua tena msanii ni channel inatakiwa moja.
Tuseme kiupande wako umeweza kuachia goma ambalo linaitwa Msukule. Ni moja kati ya kazi ambazo kiupande wako unaona zimekupushi vipi kwa mwaka 2026 ndio tumeuanza nao?
Kwanza kazi yangu ya Msukule sikuwa nafikiria kama itafika pale sasa hivi, kwa sababu nilikaa muda sana. Sifanyi kazi na nimeiposti ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 3 za huu mwezi. Maana nimefungua mwaka. Nilikuwa sifikiri kama wataipokea hivi kwa sababu ni muda sana sifanyi kazi. Ya, lakini mapokezi nimeona yamekuwa makubwa sana na wamepokea kwa ukubwa. Mimi mwenyewe sikuwa nategemea. Kifupi nitasema asante kwa mashabiki zangu ndio. Yeah.
Tuseme kwa upande wako wewe, tuseme mwaka 2026 ndo tumeanza.
Na wasanii wengi sana wanategemeaga sana EP na ili kuweza kuwania tunzo za mwaka 2026. Nafikiri mwaka jana ulikuwa nominated lakini bana haukuweza kuchomoka na tunzo. Lakini upande wako wewe mwaka huu hapa plani yako ni ipi na kuweza kuishi na tuzo zako ili kuweza kujenga heshima ya FRENXIO Champion?
Mpambanaji siku zote ndo anapewa tuzo brother. Mpambanaji ndo anapewa tuzo, ukipambana utaipata. Na kama wewe sio mpambanaji huwezi ukaipata. Kwa sababu ameniweka kwenye ile tuzo ilikuwa mwaka jana, kama hadi ameniweka sijachomoka, pia sija share link sijui nini. Nilijijua mimi sio mpambanaji kwa mwaka huu. Labda ningekuwa nilipambana ningeshare nani na ningechomoka pale, labda kwa nguvu za Mungu ningechukua ile tuzo, lakini sikuweka sana umanani kwa sababu nini? Nilijua kwanza mimi mwenyewe mwaka uliniisha, yani umeisha vibaya sana, sikupambana. Kwa hiyo siwezi nikaenda kujiweka tuachie ambao walipambana wachukue zile tuzo. Kwa hiyo mwaka huu labda Mungu akisaidia tutapambana, tutachukua.
Kabisa. Tufanye kwa upande mwingine, kwa upande wako wewe. Tukio letu ili hapa ambalo litakuwa ni tarehe 24. Watu wengi waga wanapenda sana kuandaa tukio Valentine Day, lakini mwanetu ameamua awatangulize overtake mapema sana kuweza kuifanya mapema kwenye mwezi huu hapa Januari. Hata kwa upande wako wewe una tukio lote ambalo unaliandaa Valentine Day? Maana anajua wewe ni mtu wa matukio. Valentine Day yako lazima uishi nayo kivipi?
Ya Valentine Day yangu utaangalia Mungu kwanza, lakini sasa hivi nina kadi ya watu, nimepewa mwaliko. Ya kikubwa ni kuitikia mwaliko. Nafikiri itakuwa ni si kama kwa Brother Dick, sijajua kama Youth Center, yani sijajua vizuri maana bado wanapanga. Kwa hiyo kifupi mimi nasikilizia, Mungu akituweka wazima basi tutachomoka, tutaonana huko.
Kabisa. Okay bana, basi neno moja kwa mashabiki zako na mashabiki wa Drama TV Today.
Ya mashabiki wote kwa ujumla mzidi kutufuatilia. Mimi naitwa FRENXIO aka Champion na nyimbo yangu ipo YouTube, Msukule, utaipata kama hujaisikia. Na kikubwa nimeshukuru kwa support yenu, mmenifikisha mbali. Sikuwa nategemea kama itakuwa ni hivyo, na msikate tamaa kunisupport maana ndo nimeanza mwaka. Mwaka huu hatupoe hatuboe, tunaenda ni speed ya 5G. Yeah.
Asante sana.
Oh.
Bana, hapo ni FRENXIO Mr Champion anakuambia kwamba mwenyewe ni OG, au sio bana? Anakuambia kwamba goma lake linaishi YouTube kule mjini, basi nenda kafuatilie ili uweze kujua kitu ambacho tunapitia, maana ni moja kati ya wasanii ambao wanaimba kitu ambacho ni uhalisia wa Bembe na kitu ambacho tunakipitia, kwa zifanya kwenda kusupport kazi ili tuweze kuanza mwaka na blessing, au sio bana? Tuweze kuanza mwaka vizuri na tumalize vizuri. Mimi nitaka hivyo tizi Mr Content does my name. Jenze kama knows best shooter anamuita Kani Boy au Drama Boy, au sio bana? Tukutane for next time for next content. Ciao.